Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ulaji wa samaki Afrika Mashariki bado uko chini, yasema ripoti ya FAO. Hata upasuaji mmoja wa fistula Niger ni ushindi, asema Dr. Idrisa. Mashinani kwa leo tunakutana na naibu waziri kutoka Tanzania, Ikupa Stella Alex. Ungana nami. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Siraj Kalyango nikukualika leo Julai 9 mwaka 2018. Tuanze uchambuzi wa habari zetu. Uzalishaji wa samaki duniani mwaka 2016 ulikuwa tani milioni 171, ikiwa ni kiwango cha juu zaidi kuwahi kufikiwa, imesema ripoti mpya ya shirika la chakula na kilimo duniani FAO kuhusu hali ya uvuvi na uzalishaji wa mazao ya bahari. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Ripoti hiyo imesema asilimia 88 ya samaki hao walitumiwa kama kitoweo. FAO inasema kwa wastani mtu mmoja duniani alikula kilo 20.3 za samaki mwaka 2016 na kwamba tangu mwaka 1961 ongezeko la ulaji wa samaki limekuwa maradufu kama ilivyo ongezeko la idadi ya watu. Kwa mantiki hiyo, FAO inasema hiyo ni ushahidi dhahiri ya kwamba sekta ya uvuvi ni muhimu katika kufanikisha lengo la FAO la dunia bila njaa na utapiamlo. Manuel Barange ni mkurugenzi wa kitengo cha uvuvi na uzalishaji wa mazao ya bahari FAO, na hapa anaelezea sababu ya ongezeko la ulaji wa samaki duniani.
We are eating more protein because less of us are poor, which is a good thing, and also because there's more of us.
Tunakula protini zaidi kwa sababu wachache wetu ni maskini, jambo ambalo ni zuri, na pia idadi ya watu imeongezeka. Kadri tunapoiondoa jamii kutoka kwenye umaskini, vivyo hivyo inataka chakula bora zaidi na chenye lishe, na huwa wanajamii wanapenda kula zaidi protini ya wanyama.
As we lift societies out of poverty, they want better food, more nutritious food,
Kwa hiyo hii ndiyo sababu ya msingi.
and they tend to eat more animal protein. So that is the fundamental.
Ingawa hivyo, katika nchi za Afrika Magharibi mtu mmoja alikula kilo 14 za samaki kwa mwaka huu 2016, ilhali kwa nchi za Afrika Mashariki ni kilo 5 tu kwa mtu mmoja kwa mwaka. FAO imesema kiwango hicho kidogo kinatokana na kuongezeka kwa idadi ya watu kwa kasi kubwa kuliko uzalishaji wa samaki, sekta duni ya uzalishaji wa mazao ya bahari na ukosefu wa soko sambamba na njia za mauzo zisizofaa. Akizungumzia ripoti hiyo, mkurugenzi mkuu wa FAO Jose Graziano da Silva amesema licha ya kuimarika kwa teknolojia, nchi nyingi hususan zinazoendelea bado zinakosa miundo msingi toshelezi na huduma ya kuhakikisha kwamba kuna ubora wa samaki, kwa mfano usafi, umeme na majokofu ya kuhifadhi. Amesisitiza umuhimu wa kuzingatia kanuni ya maadili ya uvuvi kama mwongozo katika sekta ya uvuvi na mazao ya bahari kwa ajili ya kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu SDGs kupitia sekta hiyo. Ripoti hiyo ikipatiwa jina la Sofia 2018 inafuatia utafiti wa mchakato wa miezi 18 ulioanza mwezi Januari mwaka 2017.
Vituo vya kutibu wagonjwa wa fistula nchini Niger ni kimbilio kwa wasichana wanaopata tatizo hilo baada ya kuchanika pindi wanapojifungua kutokana na kuozwa wakiwa na umri mdogo. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina J. Mohamad amesema hayo baada ya kutembelea kituo cha kitaifa cha kutibu fistula na kukutana na wagonjwa pamoja na madaktari wao huko Niamey, mji mkuu wa Niger. Naibu katibu ambaye ameongoza ujumbe wa pamoja wa Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika amesema unyanyapaa wanaopata wanawake na wasichana wanaougua fistula sio tu wa kimwili na kifikra, bali pia ndani ya jamii yao, na baada ya kukataliwa hujikuta hawana pa kwenda. Fistula ni tatizo la kiafya linalotokana na kuwepo kwa tundu kati ya kibofu cha mkojo na njia ya uke au hata na njia ya haja kubwa na husababishwa na uzazi pingamizi. Miongoni mwa wanufaika wa kituo hicho ni Kodi Mamadu mwenye umri wa miaka 23 ambaye sasa anajiona ana bahati ya mtende kwa kuwa ametibiwa fistula na kupona. Kodi alizaa mtoto mfu na katika mchakato huo alichanika na kupata fistula, hali iliyomsababisha kushindwa kuzuia haja na hivyo kumletea fedheha. Katika kituo hicho cha kitaifa cha kutibu fistula, moja ya vituo vipya 11 nchini Niger vya kutibu ugonjwa huo, kuna wanawake 69 ambao kati yao 42 wanasubiri kufanyiwa upasuaji ili kutibu fistula.
Mkurugenzi wa kituo hicho Dr. Abdullahi Idrisa amesema hufanya operesheni 6, akisema kuwa hata upasuaji mmoja ni ushindi. Amesema kuwa wana kazi ngumu kwani idadi ya wahitaji ni kubwa na hivyo kila mwaka wanaongeza idadi ya mabingwa wa upasuaji na wanafungua zahanati mpya ili waweze kufika katika sehemu zote nchini Niger. Ametaja sababu ya ongezeko la visa vya fistula kuwa ni umaskini, kutojua kusoma wala kuandika, kutopata huduma za kiafya pamoja na swala la kijamii kama vile ndoa za utotoni. Dr. Idrisa amesema wastani wa umri wa wagonjwa anaotibu ni miaka 18, lakini kila mara hushuhudia watoto wa kike wenye umri mdogo kama vile miaka 12 au 13, na kuongeza kuwa nafasi kwa watoto wadogo kuweza kupata fistula ni kubwa kwani mwili wao huwa bado haujakomaa kuweza kujifungua salama.
Punde ni mashinani na tutakuwa na naibu waziri kutoka ofisi ya waziri mkuu nchini Tanzania, Ikupa Stella Alex, akizungumzia maboresho aliyoshuhudia katika ofisi za Umoja wa Mataifa mjini New York kuelekea watu wenye ulemavu. Usiende mbali.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya. Ni habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Na mimi ni Siraj Kalyango. Tunasonga mbele. Kama wasemavyo wahenga, baada ya dhiki ni faraja, msemo ambao Mohamad kijana barubaru kutoka Syria ambaye kwa sasa anaishi Uholanzi anaushuhudia baada ya kuponea chupuchupu kujiunga na kundi la wanamgambo wa ISIL nchini Syria. Patrick Newman na ripoti kamili.
Mohamad ambaye kwa sasa anaendelea na elimu katika mji wa Heerlen uliopo kusini mashariki mwa Uholanzi, anasimulia madhila aliyopitia nchini Syria wakati anakimbia vita sambamba na kuponea kusajiliwa na wanamgambo wa ISIL.
Nyumba yetu ilibomolewa pamoja na kumbukumbu nyingi za maisha. Siwezi kuijenga tena.
Kama ilivyo kwa vijana wengi waliokimbia migogoro ya kivita Syria, Iraq na Afghanistan, suala la kujiunga na kundi la wanamgambo ISIL lilikuwa sio hiari bali lazima. Akiwa na miaka 14 wakati huo, Mohamad alifanikiwa kutoroka usajili huo na kukimbia bila wazazi hadi Uholanzi ambako alifanikiwa kupewa hifadhi ya ukimbizi miaka miwili iliyopita kwa msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, na amekuwa na matumaini ya kuunganishwa na familia yake hapo baadaye. Mohamad sasa ana umri wa miaka 16 akiishi peke yake bila mlezi katika nchi ya ugenini.
Nitajitahidi niweze kufanya kila kitu kwa kujitegemea mwenyewe. Nitajitahidi kufanya mwenyewe kila kitu, maana sitegemei kutiwa moyo na mtu yeyote yule.
Mohamad anasema ana ndoto baada ya kumaliza shule.
Matarajio yangu ni kwamba nikimaliza shule ya sekondari natamani kujiunga na chuo cha udaktari ili niwe mpasuaji, kwa sababu unajua ukiwa mpasuaji maana yake ni kusaidia watu. Na sasa ni mashinani na tunakutana na Ikupa Stella Alex, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu nchini Tanzania, akizungumzia maboresho aliyoshuhudia ya miundo mbinu kwa watu wenye ulemavu katika jengo la Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani.
Awamu iliyopita nilokuja na sasa hivi nimeangalia angalia maeneo mengi. Kwa kweli unaona kasa mtu mwenye ulemavu anapita kila mahali, anaenda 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 anaenda, yani hakuna ulemavu. Kwa hiyo naendelea tu kutoa rai kwa watu ambao sasa wanajenga majengo yao binafsi, hata nyumbani pia mazingira yawe rafiki. Sio kwa sababu ni nyumba yako basi umeweka kiasi kwamba hata mtu mwenye ulemavu akija anashindwa kutumia zile ngazi, inabidi abebwe kama mtoto mdogo ama anabebwa kama furushi.
Naam, na kwa hayo nahitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw Kwa taarifa zingine mbalimbali na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Siraj Kalyango nasema kwa heri kutoka New York. Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.